Naitwa Judica Omari, ni katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Leo nashukuru sana kupokea timu ya Supportive Supervision kutoka Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI na Benjamin Mkapa Foundation. Wamekuja katika mkoa wetu wa Njombe kukagua halmashauri zetu mbili, halmashauri ya Njombe mji na halmashauri ya Makambako. Wamekuja kukagua mafunzo ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanapata mafunzo ya kutoa huduma katika ngazi zetu za jamii. Sisi tunashukuru sana kama mkoa wa Njombe kupata mafunzo haya na kuwekwa kwenye awamu ya kwanza kati ya mikoa 10 ambayo inapewa mafunzo haya. Kwa hiyo kwetu sisi kama mkoa wa Njombe ni faida kubwa sana kwa kuwa vyuo vitatu vinatumika hapo katika halmashauri zetu mbili na mafunzo yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo wanaenda kukagua kuona kama hawa wanapata mafunzo vizuri. Mategemeo yetu ni kwamba hawa wanaoenda kupata haya mafunzo wataenda kutoa huduma bora za afya katika ngazi zetu za jamii, haswa haswa hususan kwenye eneo la lishe. Tunafahamu wote kwamba mkoa wetu wa Njombe una changamoto ya mambo ya udumavu na lishe bora. Kwa kuwa hawa wataenda kutumika kwenda katika kutoa elimu kwa wananchi na kusimamia na kuhamasisha lishe bora, tunategemea wataenda kufanya kazi kubwa sana. Na ndio maana tunafurahi sana kwamba sisi tumeingizwa katika ile mikoa 10 ya awali ambayo inaenda kupata mafunzo, na tunategemea kwamba tutaweza kwenda haraka zaidi. Itakuwa ni huduma harakishi ambayo itatumika katika kuboresha masuala ya lishe katika mkoa wetu wa Njombe. Ninaomba wananchi wa Njombe waweze kuzingatia masuala ya lishe. Chakula kipo kinazalishwa kingi na cha ziada, kwa kuwa mkoa wetu ni mkoa mmojawapo ambao unazalisha kwa kiwango cha juu sana katika mikoa ambayo inazalisha na kwenda kulisha mikoa mingine. Vyakula vipo vingi na variety zipo zote, lakini tunawaomba wananchi waende kukubali na kuzingatia lishe bora na kuhakikisha watu wanapata mboga za kutosha, watu wanakula matunda ya kutosha, watu wanakula protein ya kutosha ili kuweza kuwa na balanced diet katika vyakula vile aina tano.